Mikono juu wote kwa ajili ya michezo ya leo. Kila mmoja aseme Rider oye! Vijana safi! Sawa. Mimi kwa majina naitwa Said Mtambule, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Arusha, na niko hapa namwakilisha Mheshimiwa Jane Muro ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Arumeru. Ana shughuli zingine za kitaifa, kwa hiyo amesafiri, lakini ameniambia nije niwape salamu kwamba na yeye yuko hapa. Na wote tunajua Mheshimiwa Muro anapenda sana michezo, si ndio hivyo jamani? Yeah. Sawa. Kwa hiyo leo tumekutanika hapa kwa ajili kuu ya mambo mawili. Moja ni la uchangiaji wa damu. Sasa hivi kama tunavyofahamu kwenye hospitali zetu, kama kuna kitu ambacho kinahitajika sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa na wenzetu wanaopata ajali na kina mama wajawazito ni swala la damu. Na sasa hivi tunavyoongea, kwa kweli kuna upungufu mkubwa sana wa damu. Tunakaribia uniti 300 hazipo. Na ukikosekana na damu katika hospitali, hata leo hii tunapokuwa kwenye michezo hii, chochote kikitokea hapa ukawahi kwenda hospitali, tutahitaji kuwa na damu kwa ajili ya operation, kwa ajili ya damu kwa akina mama, lakini kwa wagonjwa wengine. Kwa hivyo tutumie fursa hii. Arusha oye! Tutumie fursa hii ya leo kutoa wito hasa kwa vijana na wazee ambao mmekuja hapa. Tujitokeze, na tutakuwa na tenti na hema liko hapo karibu na wataalamu wako hapa, na mimi nitakuwa wa kwanza kwenye kujitolea damu. Tuombe mjitokeze, kwa sababu huwezi kujua ajali leo imempata nani, kesho tampata nani. Lakini mwisho ya yote damu inahitajika sana kwa ajili ya kuokoa maisha. Hivi juzi tu tumepoteza mama mmoja katika hospitali yetu ya Utrumeti kwa sababu ya kukosa damu. Kwa hivyo kuna dada zetu, kuna mama zetu, kuna kaka zetu, kuna wadogo zetu ambao wapo kwenye mahospitali, wapo wengine nyumbani, lakini huwezi kujua ajali inaweza katokea lini, mahitaji ya damu yanaweza katokea lini. Kwa hiyo nitoe wito na niwasisitize sana, hasa vijana, tujitokeze hapa leo tuweze kupata damu ambayo itaenda kwenye hospitali, na si tuhakikishie damu hiyo mtakayoitoa hapa itaenda kweli kuwahudumia wagonjwa na si vinginevyo. Maana kuna wengine wanaweza wakawa na wasiwasi, pengine damu tunaitoa itaenda kuuzwa. Damu hii tunayoitoa haitaenda kuuzwa, itaenda kwa wagonjwa. Na serikali ya awamu ya tano, jamani, si mnaielewa?
Sana.
Kunaweza mtu akaenda kuuza damu? Haiwezekani. Kwa hiyo tujitolee damu ili tuwasaidie wadogo zetu na ndugu zetu wengine ambao wana mahitaji makubwa ya damu. Tuende tukawasaidie, tuokoe maisha yao. Wangapi wako tayari kutolea damu? Tunyoshe mkono juu. Wangapi wako tayari? Nashukuru sana. Na wengine naona wana sita hapa kidogo. Ukitoa damu sio kwamba unaenda kufa, unaenda kuokoa mwingine na wewe maisha yanaendelea. Na tuko na wataalamu wako mahali hapa, watakushauri vizuri na watakuelewesha utaratibu huu wa utoaji wa damu, faida zake kwa kitaalamu zaidi. Lakini kama mnavyofahamu leo, na wengi mna shauku ya hili zoezi ambalo tayari limeshaanza dakika chache zilizopita la uendeshaji wa pikipiki. Kwa hivyo mimi kwanza niwapongeze wote kwa kuja kushuhudia jambo hili, na hata wenzetu wale ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki. Tuombee mashindano haya yaende vizuri, pasiwepo na jambo lolote, na tuna imani Mungu wetu wa mbinguni yuko hapa pamoja na sisi kwamba mashindano haya yataenda vizuri, na sisi wengine tuliokuja hapa tutakuwa ni sehemu si tu ya kuburudika, lakini pia tutakuwa tumejifunza jinsi ya uendeshaji wa pikipiki hasa kwenye maeneo ambayo ni korofi, kwa sababu kama tulivyoona hapa maeneo watakayopita ni kwenye makorongo, watainuka kwenye mito, kwenye mchanga, kwenye vumbi wataenda. Basi niwashukuru sana kwa kuja na nitamke sasa, na kwa kuwa tumesema tunaenda kuchangia damu hapa, wale tuliokuwa tayari, na mimi niombe wengi zaidi tujitokeze kwenda kutolea damu pale. Basi niseme mashindano haya leo tumeyafungua rasmi, niwatakie kila la heri kwa wale watakaoshinda na wale wote ambao watakao kuwa wameshiriki, na sisi wengine wote tuliokuwa tumekuja tujipigie makofi wote matatu ya nguvu. Sawa, nawashukuru sana.
Tunawashukuru kwa ufunguzi Mheshimiwa Mkurugenzi. Labda kwa kuongezea kwenye zoezi la utoaji wa damu, utapimwa wingi wako wa damu, utapimwa presha na maelezo mengine ya kitabibu. Niwaombe jambo moja ndugu zanguni, kutoa damu ni kama kumpa zawadi ya maisha mtu mwingine. Tuone fahari kusaidia wengine ambao wanahitaji msaada wetu sisi tunaotembea. Kwa hiyo ninawashukuru kwa ujaji wenu wa leo, lakini tuungane kwenye zoezi la utoaji damu kwenye hema letu ambalo tutaliweka hapo muda sio mrefu. Kwa hiyo ninawaomba tuelekee huko kwa ajili ya kutoa damu kwa ajili ya wagonjwa wetu. Nashukuruni sana. Michezo safi. Safi. Asanteni.
Mambo vipi Tanzania, ni kukaribisha katika Racing Show. Tupo Arusha huku na leo hii tupo sehemu inaitwa Veta Oljoro huku ambapo tutakuja kuangalia Tanzania Riders Foundation wanafanya nini. Tutaona bikers wakionyeshana kazi katika stage hii. Hii inaitwa ni motocross ambapo tutakuwa na CC 150, CC 180 mpaka kuendelea 400 huko, inategemea tuna uwezo wa driver au riders mwenyewe anaweza kufanya nini katika pikipiki anayoitumia. Lakini pia Toyo zitakuwepo hapa zikiwa zinaonyeshana kazi. Unajua mambo ya Toyo Arusha, maana iwe ni wao wanaita Toyo, yani kwa tutakuja kupata burudani ya kutosha kabisa. Mashabiki kadhaa wako hapa, viongozi wa serikali ya Arumeru pamoja na Arusha mjini pia watakuwepo hapa. Yote kwa yote, Racing Show team tuko imara kabisa, tuko vizuri. Kaa hapo uweze kuangalia nini ambacho kinakuja kwa siku hii leo. Kwa sasa mimi sina la ziada, baada ya mapumziko mafupi tuangalie nini kinaendelea. It's show time.
Naam, karibu katika Racing Show na hii ni motocross chini ya Tanzania Riders Foundation. Tunaweza tukaangalia riders ni wachache kwa siku hii ya leo, na hii labda inaweza kaa inatokana bado wananchi au hawa riders wenyewe hawajaamka bado kutokana na mapumziko yale ya muda mrefu na woga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaangalia hapa moja ya mashindano ambayo yameanza kwa upande wa pikipiki, na hii ni wale wa CC ndogo zile. Kama unaweza kuona hapo kuna Toyo iko kama moja hivi, CC 150, na pikipiki nyingine ambazo tutakuja kuziangalia hapo, na ni vijana wadogo tunaweza kusema ni intermediate hawa katika motocross. Ni moja kati ya mashindano mazuri sana, lakini tutaangalia nini ambacho kinatokea hapa. Hii ni stage inaitwa Veta Oljoro, nje kidogo ya jiji la Arusha, na hapa tutakuja kuangalia nani anaweza kufanya vizuri kati ya hawa vijana ambao ndio upcoming riders, tunasema upcoming drivers. Unaweza kuona vituko huwa vikosagi katika mashindano kama haya, na yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Tuko nami Captain Michael Malue. Timu nzima Racing Show tupo imara kabisa kukuletea kile ambacho kipo hapa. Tunasema leo tuna sanitize dusty. Tunakula vumbi mwanzo mwisho. Unaweza kujua pikipiki na hali ya hewa ya Arusha jinsi ilivyo. Unaweza kupata picha kamili kwamba yani ni vumbi, yani kile unapoingia wewe unakula vumbi tu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo wana kila mmoja anatafuta njia yake ya kupita, teremka kwenye mabonde, shusha, nyanyuka. Unaweza kuona kijana mdogo kabisa anajaribu kusurvive na yeye mdogo mdogo tu, lakini anasema twende. Unaweza kuona hapo pikipiki imempoteza mwelekeo kidogo.
Hapo madereva kama kina Asen Juma, Jimmy, Modril, Drum, Stefan, Yanok Alad, Manuel Alad, Nabil Adil, Awad Ahmed. Hao ndio madereva ambao tutakuwa tukiwaangalia hapa kwa siku hii ya leo. Tutaweza kuona nini ambacho wanakifanya hapa. Unaweza kuona track vizuri kabisa kwa picha ya juu. Naona Toyo hiyo. Hii timu ya Toyo imetoka Singida hii. Toka Singida wamekuja kuwakilisha. Hii pikipiki naona imeleta shida kidogo. Ni amsha ya mashindano ya pikipiki. Kama unavyofahamu hata mashindano ya mbio za magari pia tumefanya amsha amsha tosha, na tunaelekea sasa kuona nini ambacho kitaibuka. Kumbuka kalenda ya mbio za magari itaanza mwezi wa 9, ile National Championship ambapo tayari imeshakwisha chezwa event moja ya Arusha. Tunakwenda Iringa sasa mwezi ujao, mwezi wa 9. Tutakuwa Iringa, alafu tutapiga rally nyingine ya Mzizima, alafu tunakwenda kumalizia tena Arusha ambapo itakuwa ni Guru Nanak Rally. Tumeshacheza Vaisakhi, sasa bado Guru Nanak Rally. Kwa hiyo tutakuwa na event tatu ya kwa mwaka huu. Lakini kwa riders hawa pamoja na hii motocross ya Tanzania Riders Foundation, lakini pia tarehe 14 kutakuwa na nyingine ambayo inakuwaga ni siku ile ya Nyerere Day, chini ya Babarungu, wenyewe wanaita Nyerere Riders Competition, ambayo mara nyingi inafanyika katika viwanja vya Laki Laki pale Kisongo. Hapa tuko katika uwanja au stage hii ya Oljoro Veta, ambapo tunaweza tukaona mariders wakijaribu kupasha misuli, kuweka mambo sawa kwa ajili ya competition nyingine zinazokuja. Kumbuka enduro pia inaweza ikafanyika. Naona amepiga chini na ananyanyuka, anapiga kiki. Twende kazi. Mashabiki wamejitokeza, unaweza ukajua jinsi gani huu mchezo pia unapendwa. Naona Toyo nayo inaleta mushkil kidogo. Toyo imezingua. Anajaribu kujisogeza pembeni kwanza, atafute mustakabali wa Toyo hiyo ikoje, nini ambacho kimetokea kwenye Toyo yake. Naona kati wengine wanaendelea kujitafakari, wengine ndio hivyo tena, pikipiki zimeshaanza kuzingua mapema kabisa, zimeanza kuleta mushkeli, wengine wanabadilisha pikipiki juu kwa juu, ili mradi tu kwamba mashindano haya ufanyie na umalize. Naona Toyo nayo imerudi on stage. Shughuli iko kwa ndugu wawili, wanachuana kweli kweli, Wanapelekeshana, naweza kusema katika lugha nyingine. Yannick Allard na Manuel Allard. Ni stage ambayo ina vitu vingi. Ni stage ambayo ina mteremko, ni stage ambayo ina flat, ni stage ambayo ina sema iko dry, ina mawe, ina vumbi. Ni stage ambayo kwa kweli ina kila kitu unaweza kuangalia. Kulazimisha pikipiki ikimbie alafu inagoma kukimbia, ndo haya sasa. Unaona pikipiki inalazimishwa iende lakini haitaki. Naona pikipiki inaendelea kuzingua. Anajaribu kupiga choki wapi? Unaona imekata. Hapo ndo unapokuwa unajua sasa raha ya mashindano ni nini. Kumbuka unaangalia Racing Show na hii ni competition ya inaitwa ni motocross, lakini chini ya Tanzania Riders Foundation, ambapo pamoja na competition hii kauli yao mbiu moja kwa moja ni kuhakikisha kwamba wanachangia damu kwa wahitaji, ambapo wadau ambao wamekusanyika hapa, wadau ni wengi kweli kweli, wataweza kuchangia damu kwa wale wahitaji. Kwa hiyo watu mashabiki waliotoka maeneo ya karibu na Arusha, lakini pia wakazi wa maeneo hayo husika watapata nafasi hiyo ya kuweza kushiriki katika kuchangia damu. Unaweza kuona ma riders wakiwa wanaendelea na competition, wengine tayari pikipiki zimeshaanza kuleta mushkeli. Unajua unaweza kuwa unaongoza alafu unaona sasa wenzako wanaanza kukuzunguka pale ambapo pikipiki yako inakuwa imeleta shida kidogo. Na mchanga, kuna mchanga. Yaani nilikwambia kwamba ni stage ambayo angalia anapiga chini. Hizo ni dalili za mtu kuanza kuchoka. Tupikiwa wazunguke hapa raundi 9. Raundi 9. Kiki moja imenyanyuka. Naona pikipiki zinaendelea kuzingua, wengine wanabadilisha pikipiki, leta pikipiki niondoke. Basi ni burudani tu ambayo inaendelea katika stage hii ya VETA hapa Oljoro. Unaweza ukaambiwa raundi 10 ukasema raundi 10 tu ni ndogo sana. Lakini ukija kukaa hapo katika hiyo bike alafu uambiwe uanze kuzunguka hizo raundi 10 na stage hii na karibu kilomita 2 hivi. Kilomita 2 hizo uzizunguke mara 10, mikono unaisikia, miguu unaisikia, kwa sababu unajua pikipiki Balance yake kubwa inatoka kwenye miguu. Lakini vile vile unaweza kuona jinsi mtu anavyochukua kona, anajaribu kwenda balance ya mguu, lakini mikono kwa ajili ya accelerator pamoja na clutch yake. Kwa unaweza kuona jinsi gani kuna wakati mtu unashindwa hata kupiga kick, lakini inabidi tu upambane, hakikisha kwamba umepiga hizo lap 10 katika huu mzunguko wa kwanza. Kwa vitu kama kuanguka ni vitu vya kawaida sana. Uzuri wako vizuri, wako very protected, gear zao za kutosha kabisa, helmet, guard za kutosha. Kwa hiyo hata mtu unaanguka unapiga kiki faster, huwezi kupata majeraha. Ile compression ya kupiga kiki sometimes kama umevaa raba, hamna kitu kinaweza katokea. Unaweza kuona watu au riders jinsi gani pikipiki zinavyoweza kuleta shida na jinsi wanavyofanya mabadiliko ya kupata pikipiki nyingine haraka haraka wakati pikipiki yake inaendelea kutengenezwa. Akimaliza, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza akakwambia, hii pikipiki sijaizoea bana, pikipiki yangu ilinizingua. Kwa vitu vya namna hiyo huwa vinatokea. Hawa riders wengi ni ukijaribu kuangalia ni under 15. Naona nakwambia hawa ni coming riders, upcoming riders, under 15, wana uwezo mkubwa sana. Kuna kijana mdogo sana lakini ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona hawa wakifika miaka 20 nini ambacho kinakuja kutokea, yani tunakuwa na marider wa aina gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uanze from the beginning, grassroots ile, upite kwenye basic zote ambazo riders au mchezo wote unatakiwa upite. Huwezi ukasema mimi sasa hivi na miaka yangu hii 30 sijui na miaka yangu 25 ndo naanza kujifunza kufanya huo utundu. Kuna vitu lazima utakuwa unavikosa. Unaweza ukawa rider mzuri, lakini kuna vitu ambavyo utakuwa unavikosa. Lakini ukianza ukiwa mdogo, miaka 5, unakuja taratibu tu, unavyozidi kukua unaongezewa CC, unaweza kuona faida yake. Kwanza ule uoga unaondoka, confidence inaongezeka, na unakuwa na vile vitu unaita udambwi udambwi. Unaweza ukachukua jump moja hatari sana ukaenda hewani, vitu kama hivyo. Ndo raha ya hii competition inaitwa motocross. Lakini kuna hizo sasa zinakuja za kina enduro pia zinakuwa zimekujengea confidence nzuri zaidi, ile endurance ya kuweza kuvumilia kucheza kwa muda mrefu. Kule kwenye enduro kule unacheza saa 1:30. Sasa saa 1:30 unazunguka stage ya karibu kilomita 10 hivi. Sasa kilomita 10 kuzunguka kwa saa 1:30 unaweza ukaona jinsi gani shughuli yake inavyokuwa ni nzito. Na huo ni mzunguko mmoja, una mizunguko miwili unatakiwa upige. Kwa hiyo unatakiwa ile endurance yako iwe very physical, ufanye sana training ya kutosha, training ya kwenye pikipiki, lakini training ya kwenye ya gym, kwa maana ya kukimbia, kupiga push up, ku spring vidole hivi, kuvichezea chezea at least ili visiwe vina jam. Maana unaweza kukuta clutch ikajam na vidole vyako navyo vile vika jam. Sasa sijui nani anafanyiwa service hapo. Unaweza kuona huko mariders wakiwa wanaendelea kupambana kwenye mabonde na miteremko, lakini yote kwa yote mvua haikunyesha. Kwa mvua ingenyesha nafikiri kungekuwa na shughuli nyingine nzito. Unafahamu udongo wa Arusha jinsi ulivyo ni mfinyanzi, kwa hiyo na ni mfinyanzi ambao ukikauka unakuwa na poda. Sasa lile poda likiloa unaweza ukawa unajua nini ambacho kuna kuteleza sana, lakini lile tope lake linakuwa ni Ni tope la uji. Sasa hapa kuko dry kabisa, yani dry ile dry, najua ni kali kweli kweli linawaka. Sasa na hamna hata kivuli, sijui unajificha wapi, unaweza kuona mashabiki hapo. Lakini mapenzi ndio, ukishapenda kitu bana ni kitu kingine tofauti kabisa. Unaweza kuona vijana wanaendelea kupambana, wanaendelea kuonyeshana shughuli. Yote kwa yote lazima tumpate nani ameongoza, nani ameshinda, nani amepata zawadi kwa siku hii ya leo. Alafu tuone huyo vipi? Ngoma imekataa hapo. Unaweza kujiuliza hapa mimi napita hii nafikiri ni lap ya 5 au ya 6. Lakini mbona inakataa? Sometimes pikipiki nazo zinakuwa zinaleta shida kama nilivyokueleza awali. Kwa hiyo kuna challenge. Marshals wapo katika kila point kwa ajili ya kuweza kusaidia kutoa assist. Lakini pia hata mashabiki pia ni sehemu ya marshal, sehemu ambao wanaweza kuona rider, wanaweza kuona kama hapo rider amepata shida kidogo, wanakwenda kumsogeza ama kumsaidia kupiga kick. Amemaliza. Huyu rider mmoja amekwisha maliza. Nafikiri atakuwa kwenye lap ya mwisho. Tuko hapo kwenye lap ya mwisho. Piga chini. Hiyo burudani unaweza ukaiona shughuli yake ilivyo. Wakati wengine wanapiga chini, wengine wanaendelea kuchanja mbuga. Alafu sasa unaona mtu anavyonyanyua pikipiki, unaona kabisa da. Naam, huyo naye amemaliza. Amemaliza. Amenyanyuka, anaendelea. Riders wamemaliza na sasa wanakwenda service. Tusubiri ungwe nyingine.
So if you hit the goat, you can take it home.
Hawa sasa ni wanasema kwamba ni wale ma riders wenyewe wale wazuri sasa, kuna ndo wameingia shughuli yake, unaweza ukaiona hapo sasa. Wapo wale ma legend wenyewe ambao wanacheza zile expert. Za kumwona huyo ni Caleb Simonson, moja kati ya marider matata sana, riders ambao wana uwezo mkubwa sana. Hapo amekosa competition kutoka kwa riders kama Babu Pea, kuna mwingine anaitwa Lenny. Ni mariders ambao kwa kweli huwa wakiwepo hapo shughuli yake unajua ni inakuwa nzito sana. Lakini wapo mariders wengine watundu watundu tu. Hata kuna Tolo nimewaona hapo, lakini wanakuambia pikipiki imezingua dakika za mwisho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama hivi vinatokea kama vile kwenye mbio za magari, unaandaa gari siku nyingi, lakini siku ya mwisho unakuja kufanya testi, basi gari zinazingua. Kwa hiyo hata riders nao wanapata mamushkil kama haya, makasheshe kama hayo. Unaandaa pikipiki yako kwa muda, alafu inakuja inaleta mushkil dakika za mwisho.
Caleb huyo Simonson unaweza kumuona anachanja mbuga na tayari ameshaanza kuwaacha wenzake kwa mbali kidogo. Maguchi, huyu ni rider mtundu mtundu pia naye anajaribu kuwasumbua, kumpeleka peleka kidogo Caleb. Unaweza kuona mashabiki waliojitokeza. Maguchi. Hii ndio Racing Show na tunaweza kuangalia hapa ni Tanzania Riders Foundation wakiwa wakituletea mashindano haya yanaitwa Motocross, ambapo tuko katika stage ya VETA Oljoro nje kidogo ya jiji la Arusha, na kama unavyojua kwamba Arusha ni moja kati ya maeneo ambayo wanapenda sana pikipiki na mbio za magari, yani kwa ujumla motorsport wanaipenda kwelikweli. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi riders, jinsi mashabiki walivyojitokeza kwa ajili ya kuangalia mashindano haya, jinsi competition inavyoendelea. Mzee naona anajaribu kupambana na hali yake, lakini twende kazi. Hapa sasa kuna wazee wenye umri mkubwa, lakini bado pikipiki yeye ndio kama vile starehe yake, ana enjoy kucheza pikipiki. Unaweza kuona hatari sana. Kuna watu wanazungukwa hapa. Kuna watu wanaendelea kuzungukwa. Caleb Maguchi mpaka sasa naona Caleb anaongoza, maana ameshajaribu kuzunguka. Yani kwa maana anaanza kuwazunguka sasa. Kijana amejinyakulia mashabiki wengi tu. Mizunguko 10 tunaangalia hapa. Mashabiki wamejitokeza kwa kweli, unaweza kuangalia huko kwenye mashamba hayo.
Watu wanavyopenda mashindano ya mbio za pikipiki, jinsi walivyojitokeza, hamasa ambayo kwa kweli, na hapa tunasema kwamba bado hii ni asilimia labda 50 tu ya mashabiki ambao wamejitokeza. Unaweza kuona kwa pembeni kule watu waliokuwa wengi, lakini hapo bado tunasema kwamba ni asilimia 50. Sasa inawezekana kwenye event inayofuata kukawa hapatoshi. Unaweza ukajiuliza hawa wananchi wametokea wapi? Lakini ndivyo hivyo, watu na michezo yao. Hii ni michezo ya wazi. Katika michezo ya wazi unaweza kuona namna gani ambavyo mashabiki hujitokeza. Nafikiri tutafika mahali labda na wakati fulani tutakuwa na stage zile ambazo ni indoor stage. Track, asante sana. Hizo ndo skills ambazo unaweza tukiwa uwe nazo, flexibility. Pikipiki inaweza ikaamua kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukutarajia. Kwa hiyo lazima ujue namna gani unaweza ukaiendo pikipiki yako. Kwa hiyo tunaweza tukawa na hizo stage kama pale Uganda pale wana stage moja hatari sana. Ile stage inaweza kachezwa mbio za magari, lakini pia inachezwa na bike hizi, inaitwa Busika Arena Stage. Sasa na sisi tukiwatengeneza moja kama hiyo, mashabiki wanaingia mule ndani wanakwenda kupata tu burudani. Sasa stage kama hii inatakiwa itengenezwe, inawekwa vile viunzi vya kuruka, inawekwa mabonde, inawekwa nini. Kwa hiyo vitu wanapata burudani nzuri zaidi mashabiki wa bike. Mashabiki wanajaribu kupush, eh? Hebu push push push, mchukue huyo yuko mbele hapo, yuko slow huyo, yuko kwa hiyo hapo unakuta kila mmoja ana shida zake. Mwingine pikipiki imemwangusha, mwingine yeye mwenyewe unakuta hayuko fiti kwa tatizo moja ama jingine. Mwingine unakuta tu hali ya hewa imemkataa kwa siku hiyo, kwa sababu kwa kweli hapa tulipo jua ni kali kweli kweli, jua ni kali, na unaweza ukaangalia kama upate maji ya kutosha, basi unaweza ukajikuta unachoka haraka sana. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo vitu unaweza kuwa unavipata kwenye mbio za magari hapa, kwenye mbio hizi za pikipiki, ambapo kwenye stage kama hii unaweza kuona kila kitu. Yani unakaa mahali unaweza kuangalia pikipiki ikiwa inapita kule, unaona inapita karibu, unaona inavyoanguka, unaona mtu anavyohangaika kunyanyua, unaweza kuona yani zile mushkeli zote ambazo unaweza kuziona kwa hawa marider, unaweza ukajua kwamba oh, basi kumbe shughuli yenyewe iko hivi. Caleb huyo anaendelea kuwazunguka marider.
Shamzunguka huyo mwingine, anamchukua, anasema anaendelea kuwaokota. Unaweza kuona shule anayochukua huku. Unaweza kuona jinsi mambo yanavyokuwa moto, mambo yanavyokuwa fire. Watu wa Arusha bana wana maneno hatari. Kama unayasikia unaweza ukaamua paki pikipiki pembeni, ukasema mimi siendeshi pikipiki hapa. Lakini ndio mashabiki, kila shabiki anamsifia anayempenda, kila shabiki atampamba anayempenda na kumkatisha tamaa yule mpinzani wa rider wake. Naona pikipiki imemzungusha kidogo pale, lakini ameamka. Naona na mimi pikipiki imenichukua hapa, sauti nayo inaondoka. Vumbi la hapa sio mchezo. Vumbi la hapa nalo sio mchezo, sauti nayo inagoma. Taka kuleta mushkeli kidogo. Caleb Simonson. Motocross ni mashindano ambayo kwa kweli yana hamasa yake, lakini imekuwa kidogo naweza kusema kwamba labda mwamko haukuwa mkubwa sana kwa mariders. Wengine wamepata shida siku moja kabla walikuja kufanya test, pikipiki zikasumbua. Kuna mariders kama wanne watano pikipiki zao zilisumbua katika kufanya test. Lakini kuna wengine inawezekana kwa sababu moja au nyingine, labda financial, kuja kuparticipate kwenye event, kuna ile entrance fee. Mwingine unakuta ana situation ya mafuta. Mariders wako wengi, hawa watu watoyo wako wengi sana Arusha, lakini nafikiri communication wise labda haikuwa vizuri, kwa kuna baadhi wameshindwa. Ndio hiyo kama tunazungumzia sababu zinakuwa ni nyingi. Wengi ndo kama hivyo financial, ile entrance fee, wengine pikipiki zimeleta shida. Hata huyu pia pikipiki yake ile imesumbua sana leo. Na mpaka kupata pikipiki hii anaocheza nayo sio pikipiki yake. Maguchi wenyewe anamuita Rasta huyu. Pikipiki sio ya kwake, amejaribu atafute pikipiki nyingine ili aweze kufanya competition. Maana pikipiki ilikuwa inazima, haikai silence. Kwa hiyo ilikuwa inamsumbua ikikata kuwaka mpaka usukume. Kwa hiyo imemsumbua sana, lakini unajua tena watu ni mizuka yao, anakuambia hapana mama, chali yangu hebu chukua hii bana, hebu kapige. Kwa hizo ndo burudani, yani mtu anatoa pikipiki yake anakupa uende ukacheze. Sportsmanship tunasema. Lakini pia kipindi ambacho riders wengi wamekaa nyumbani, wamepumzika, wadau wote wamekaa nyumbani wamepumzika, kipindi cha COVID-19, miezi ile mitatu ambapo kulikuwa kuna baadhi ya mashindano yafanyike kama enduro ya Kibosho.
Ambayo mara nyingi ndio inakuwa ni hamasisho, yani ile amsha inaanziaga kule. Kwa hiyo mariders wakishakwenda wakitoka hapo, hata yule ambaye hajashiriki kwenye ile kutokana na limitation numbers, anakuja sasa kuja kumalizia hasira kwenye hizi event kama hizi za huku. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni sehemu ya kuhamasisha, yani kuwaamsha kwamba jamani, event tumeanza kweli. Tumeanza kweli, na ndio maana kwenye rally wanafanya vitu kama sprint hizo, ili kuhakikisha madriver wanapata nafasi ya kutest magari yao, lakini pia kuwaamsha kwamba jamani, tunarudi sasa, tunarudi, hebu amkeni, fanyeni mazoezi. Unaona mtu pikipiki kule imempiga chini, amenyanyuka, lakini anajaribu kupiga kiki na ameendelea, anaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mariders wengi labda walilala, sasa ndio wanaamshwa. Kwa hiyo unaweza kuona wamekuja mariders, lakini wamekuja kuangalia kwamba hivi kweli event inafanyika? SME pikipiki yangu mbona imezingua namna ile? Ningeweza kuitengeneza, labda ingeweza kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo unakuta hilo nalo limeweza kuangusha mariders wengi sana. Maandalizi hayakuwa kwa wakati ili kuhakikisha kwamba anaweza kuparticipate. Kwa hiyo unakuta pikipiki ambayo anayo sio ya kushindana. Hizi pikipiki za CC 450 huko ndio ambazo unaweza ukashindana nazo. Kwa wale intermediate kule ambao wanakuwa na pikipiki za 180, 200 kuendelea huko. Yote hii unaipata ndani ya Racing Show, kipindi bora kabisa Afrika Mashariki, kinachokuletea mashindano mbalimbali ya magari pamoja na pikipiki. Tunazungumzia motorsports, tunaita Racing Show. Timu nzima ile ya Racing Show ipo imara kabisa kukupa adventures ambazo zinaendelea kwenye competition mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati, ambapo yanafanyika vitu kama na vya namna hii. Ni competition ambayo kwa wenzetu kwa mfano kama kule Uganda, hii ni festival kabisa. Kunakuwa na competition hapa, lakini ni festival moja ya hatari sana kila inapofanyika motocross competition. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani wenzetu wameendelea, na siku moja tutaenda kuona, tutafanya big coverage pale Busika stage pale, tuweze kuona nini ambacho wenzetu wanajipanga. Na wenzetu Uganda wao wameshafika mbali zaidi, wao wanacheza ile Africa competition, Motocross Africa competition, wanakwenda wanakutana na nchi nyingine nyingine. Huko Zambia kuna riders wa hatari, Kenya kuna riders wa hatari, mpaka juniors wanakwenda kushiriki kwenye hizo competition. Tena ukienda kushiriki au kuangalia hizo junior competition za motocross, I say ni something else. Ni kitu ambacho unaweza ukashangaa vijana wadogo wakirusha pikipiki na mtu anapokwenda kuchukua kona, yani mpaka wewe unaekaa huko unasema huyu anaenda kutuaje, eh? Lakini unakuta mtu anachukua jump kubwa na anakwenda landing yake inakuwa very smooth, kuwe na matope, kuwe na mchanga, kuwe sijui na nini, yani shughuli inakuwa. Caleb naona amemaliza mizunguko yake 10, naona ameshakwisha maliza. Baada ya hapa tutapata break fupi, alafu tutaendelea tena. Kumbuka tu hii ni motocross chini ya Tanzania Riders Foundation, ambapo pamoja na competition hii pia wananchi wanapata nafasi ya kuweza kuchangia damu kwa wahitaji. Tunafahamu kabisa kwamba damu ni muhimu sana kwa afya ya binadamu na tuna uhitaji wa damu muda wote. Unaweza kuona huyo Manguchi akifanya mbwembwe zake hapa, bado hajamaliza, anakwenda kumaliza nafikiri. Kwa hiyo uhitaji wa damu popote pale ulipo ni muhimu sana. Tunapaswa kuchangia damu kwa ndugu zetu, kwa kaka zetu, kwa jirani zetu, kwa marafiki zetu. Kwa tunaendelea kuhamasishana, tuendelee kuchangia damu katika ma-event makubwa kama haya. Basi wananchi ni vyema tukashiriki pia katika kuchangia damu. Ajali zinapotokea kila siku, lakini vile vile Matatizo ya kupungukiwa na damu yanajitokeza kila siku. Kwa hiyo ni tuokoe maisha ya ndugu zetu, tuokoe maisha ya marafiki zetu, tuokoe maisha ya jamaa zetu kupitia mashindano kama haya. Riders wengine wamemaliza na wengine bado wanaendelea kufanya mizunguko yao. Maana ukiona hivyo basi ujue kuna watu wamezungukwa mara mbili. Sasa ukishaona mtu amezungukwa mara mbili, ujue aliyemzunguka mara mbili ni mtu wa level nyingine kabisa. Ukishakuwa mtu wa level nyingine wewe unakuwa ushikiki. Mtu kama Caleb ana watu wake wa kuweza kushindana nao. Ni rider ambaye kwa kweli amekwiva vya kutosha. Na kijana wake ameweza kuonyesha kazi hapo, vijana wenzake wadogo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani competition kama hizi zinaweza kuwa na mvuto wa aina yake, zinaweza zikawa na hamasa kubwa kwa kiwango gani. Wananchi wa maeneo hayo, lakini kuna wakazi kutoka Arusha mjini, kutoka wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo unaweza kuona yote hayo, hata Aljoro kule mbele mbele kule, kwa jamaa zetu pale, wapo wamesogea hapo kuangalia nini ambacho kinaendelea. Basi huyu anakwenda kumaliza ungo yake au mzunguko wake wa mwisho, alafu baada hapo tutapata mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena kuja kumalizia shughuli yetu ndani ya Racing Show. Usiondoke, bado burudani inaendelea, mambo ni mazuri sana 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 sana. Tutakuja kuwasikia pia baadaye, tutazungumza nao watuambie nini ambacho wame experience kwa siku hii ya leo, jua hili na vumbi hili ndani ya stage hii ya VETA huku Oljoro. Kumbuka haya ni mashindano ya motocross chini ya Tanzania Riders Foundation. Naona anakwenda kumaliza, kwenda kwenye finishing line. Yes, na amemaliza hapo mizunguko yake. Alipata shida ya pikipiki, kwa hiyo alizungukwa sana. Kwenda service naye, kwenda kuweka pikipiki yake kwa ajili ya kuangalia na kuirekebisha kwa ajili ya mzunguko mwingine wa mwisho kwa siku hii ya leo katika competition hii ya motocross. Na wengine ndio hao wanamaliza maliza. Shughuli yake sio mchezo.
Ukisikia shughuli sio mchezo, basi mambo ndo kama hivyo. Yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Burudani kama hivi unaweza kuona. Ilo usipige ringi pikipiki ukachukua tu ukasema unapiga ringi, hatari.
Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, kuna raha sana, kuna burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliyokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari, inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu, sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari, unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maanake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo Tunapata risk sana, tunakuta watu wengine wanatoka mpaka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako.
Pikipiki changamoto ilikuwa inakausha petroli, ikawa kama ina miss, so sikuweza kufanikiwa kumaliza. Jana tulivyokuja, tulivyocheki barabara ilikuwa haisumbui. Sasa siku ya mchezo siku zote inakuwaga hivyo. Yaani lazima itokee kitu, lakini tulivyokuwa kwenye reki ilikuwa ni kawaida tu.
Kwa jina naitwa Bushiri Tekelo maarufu Back Life Tekelo.
Nini ambacho kimetokea sasa leo?
Leo pikipiki imezingua sana zaidi ya mara tatu. Kipindi cha kwanza nimeongoza vizuri, mimi ndio nilikuwa namba 1. Ikaja ikazima katikati ya bonde. Ikaja ikazima katikati ya bonde. Kuja kuangalia ilikuwa ni CDI imechomoka. Kwa hiyo nikarudishia, nikaendelea na mchezo. Kipindi cha kwanza nikaja kurudi wa 4. Kipindi cha pili tumeanza mchezo, nimeongoza lapu 3. Lapu ya 4 pikipiki ikazingua, ndo nikaacha hapo mchezo. Maana ilizingua kabisa ikawa imekataa kuwaka.
My name is Yannick Allard. I am 15 years old. I live in Tanzania, and yeah, it was a really fun race today. There were two races, each was 8 laps. For the first race, I came second overall. Second race, I was first. And yeah, first race, I got quite a good start. I was third into the first corner. And then I was able to overtake first place and second place, because second place he had stalled his bike, and first place I think his bike broke down. And yeah, I came. It was a shame because the first race, my gear lever, it had slipped, so I wasn't able to change down a gear. So I was in fourth gear for the last like 4 laps maybe. But we got that fixed by the time it was the second race. So yeah.
So hope you enjoy the event.
Yeah, I did a lot.
The good competition.
Yeah, very good.
Who is your competitor?
Well, Brom, my friend.
Hey, come, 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 come. You can introduce yourself and how is the competition between you two guys?
I'm Brom Stegeman. I'm 14 years old and I ride on an 85 KTM. But in the races, I had 2 hole shots in both races, but then I fell in both races, which made me third in, yeah, which is kind of sad, but it was still fun race and it was very enjoyable. Yeah, because I was being a very bad rider by falling each time, so it was my own fault.
But this is the best one, huh?
Yeah, this one's the best.
No.
Are you sure?
Yeah, I fell somewhere over there and then I got back up.
On the rocks?
Yeah. And then I followed his brother around, but then I fell again. Hit, where was it?
How many times you fall?
I think it was like 3.
3?
Yeah.
Oh, it's bad luck, man.
Yeah, I was running too fast, not thinking.
Yeah, and I saw it. You were very fast.
Very dusty.
And very dusty.
Yeah.
But it's a competition.
Yeah. What?
It's a competition.
Yeah.
So who is your competitor?
These 3.
What's your name?
Manuel Allard.
Which bike you drive?
The 150 four-stroke Honda.
150. You can tell about your competition today. How did you feel?
I felt pretty good. The first race, I came first because there were quite a few people who had fallen quite a few times, and then other people had problems with their bike, so they couldn't go so fast. So I was able to come first. The second race, I didn't have a very good start. I came last, and then I stalled the bike on the third corner, but then I was able to overtake another person who had fallen just after me. And then I just kept going, and I overtook the people who had maybe broken down or fallen off their bikes or slipped.
So I ended up coming second place. And then overall, out of all the races, I came second place.
Oh, so you are the second one.
Yeah.
So the good competition, you enjoy a lot?
Yeah, it was really fun.
Very fun. So what the next step?
Probably to get a bigger motorbike, like a 250, and then just practice.
Caleb, mambo vipi?
Poa kabisa.
Pole sana.
Asante.
Niambie mchezo umeonaje?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu, kuna mawe mingi na mchanga, so kwa ni tofauti kidogo na maeneo mengine. Ilikuwa fupi lakini mazunguko ni mengi, so unaweza uchoke haraka.
Lakini leo ukuwa na competition kubwa leo.
Leo tumemiss Babu Pea, amesafiri lakini atarudi, so ndio, na wengine hawajaja, so competition ilikuwa kidogo haipo.
Nini ambacho unawaambia watu wa Arusha kwenye
Yeah, tunaanza polepole tena, dunia nzima naanza sasa kuamka, so nafurahi, lakini hii organization ni watu wapya, so ni safi, tunakuwa na kama klabu mbili tatu wanaanza kupanga vitu kama hii. Nafurahi sana kuona watu wawili, sio sisi tu tunapanga kila mwaka. Hata hii ningefurahi mwaka kesho tunakuja hapa hapa tunarudi tunafanya tena. So kwa hiyo nimefurahi na ni kweli tutaanza nafikiri kucheza zaidi, labda hapa mwezi wa 10 labda tutacheza huku
Kisongo?
Kisongo ya. So inaanza tena na itabidi tu riders waamke waje kucheza mara kwa mara. Sisi tunafanya mazoezi kila wiki sasa, so ni safi.
Ehe, niambie mzee, naona leo pikipiki imekusumbua sana.
Imenitesa. Sema nimeanguka ndio ikanisumbua. Na mwanzo ilikuwa inakataa kuwaka, plug ndio ilikuwa shida. Yeah, lakini tulisolve tukarudi kwenye mchezo. Competition ni nzuri. Yeah, wamejitokeza marider.
Kwa ni pikipiki chache.
Yeah, ni chache ndio, lakini tumeenda vizuri. Walitakiwa waje kwa wingi tupate competition ya kutosha.
Kwa washikaji mbona support kabisa.
Yeah, sijui shida nini, labda uwezo wa mfuko na nini, mambo si mengi, si unajua. Kwa upande wangu niko vizuri, ila na bado napata idea kutoka kwa wenzangu, lakini naendelea vizuri, sio mbaya.
Bike vipi?
Bike sio mbaya, nzuri, ila bike yangu iliharibika, so nime azima ya mtu nikafanya nayo race. Kwa hiyo sijaizoea ile kama ile ya kwangu ilivyokuwa, lakini nimejaribu kidogo.
You look so tired.
Oh, because I'm very old. Old and gray.
And I saw every time they are late.
Oh, my hands, Mikono Shida.
Ulikuwa na shida sana.
Yeah.
Competition ikoje lakini?
Kiingereza, Kiingereza.
Yes, how's the competition?
Oh, very hard. Caleb and Ibariki, just they're very, very good riders. Great riders. Nzuri sana.
You don't practice here.
Oh, I just came off of a big ankle injury. So I just started riding again. I was out for two months with a broken ankle.
So now you come up very slowly.
Yep, this is my first time riding in 2 months.
Wow. So otherwise, overall competition?
So, very good competition. Good riders.
Kwa kweli kwanza ni kitu kizuri kama ilivyo leo ni weekend na nimeona hamasa iko kubwa, watu wamejitokeza kwa wingi, na kilichonifurahisha zaidi ni hiyo side event ambayo inaendelea pale ya uchangiaji wa damu kwa sababu ya watu ambao wamepata matatizo ya ajali na vitu kama hivyo.
Event ni nzuri, japo naona kama uandaaji kidogo ulikuwa umesuasua kwa sababu entry sio nyingi, na nadhani kuna next event pia inakuja, kwa hiyo wangeweza kuzipa labda distance zisifuatane sana ili riders waweze kucompete, kwa sababu unajua ukija kwenye competition ni expenses. Kwa hiyo unavozifinya zote zikawa karibu karibu kidogo, ndo maana entry imekuwa chache, lakini otherwise naona imeenda poa, imeenda sawa, kwa sababu opportunity kama hizi ni chache of course, na riders wako wengi sana Arusha, wengi. Nadhani pia eneo labda ndio imefanya wengi wao hawajaja ama hiyo event ingine kufuata, lakini otherwise wajitokeze kwa wingi, na sisi pia upande wetu tujitahidi tupige sprint mbili tatu, tusio tusubiri rally, itakuwa vizuri, tuta enjoy.
Kitu ambacho naweza kukishauri kikubwa ni kwamba at least kuwe na information mapema, kwa sababu hata mimi kuna watu nilikuwa naongea nao nawaambia niko huku nafanya nini, walikuwa hawajui kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia kitu kingine ningependa kuwashauri kwamba tungejaribu kupata muda wa kukusanyika watu wa michezo, wa magari, wa pikipiki, tunaweza tukashauriana kitu, mwisho wa siku tutaibuka na kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Vijana wenzetu wa hapa Arusha kidogo movement imekuwa ni ndogo, lakini sijaelewa kuwa yani tatizo ni nini. Pia ningependa kuuliza, lakini kwa sababu kila kitu kina uongozi na kwa sababu huwezi ukauliza Lakini nadhani hapo mbele unaweza kukutana na changamoto labda katika maandalizi, huenda katika connection ya kuwa labda sawa, kwa sababu huwezi jua kila kitu kinatofautiana kwa jinsi tumeshazoea entertainment kama hizi zinavyoandaliwa, kunakuwa kuna kampuni shirikishi na wadhamini kulingana na biashara inavyokwenda. Sasa kwa hiyo maraida wengi walikuwepo, lakini hawajacheza.
Mariders wengi. Kwa hiyo utakuja kucheza siku moja.
Kama kawaida iko siku utanishangaa na mimi niko uwanjani na vuruga, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
Kwa majina naitwa Dr. Juma Muna, ni daktari kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Mount Meru, mkuu wa hospitali yetu ya mkoa wa Arusha, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Munanta Medical Company Limited, taasisi ambayo imeshirikiana kwa hali na mali kwenye upande wa kuandaa hili tukio na Tanzania Riders Foundation. Kama awali tulivyosema, ni tukio ambalo linahusisha kuhamasisha wananchi kujitolea damu, lengo ikiwa ni kupata damu ya kutosha kwa ajili ya magonjwa mahospitalini, lakini pia kuwa na akiba ya kutosha pale ambapo tunapata ajali, wamama kujifungua watoto, ili tuweze kuwa na akiba ya kusaidia. Kwa hiyo ni tukio ambalo mpaka sasa hivi tunaendelea nalo, lakini tumeshirikiana kikubwa na Tanzania Riders Foundation. Lengo kubwa likiwa ni kuhamasisha wananchi kujitolea damu. Wananchi wamejitokeza wengi, mpaka sasa hivi kuna watu kama 20 kuelekea 30 na bado wengine wanaendelea, naona wanaendelea, zoezi linaendelea. Kwa hiyo na imani mpaka hadi jioni tutakuwa tumejua watu wako kiasi gani, lakini bado tunaendelea kuwaomba wananchi pia hata baada ya zoezi hili kuisha waweze kuja kwenye hospitali yetu Mount Meru pale, maabara ya mkoa pale, waweze kujitolea damu, kwa sababu damu ndo uhai wa mtu. Tunapotoa damu tunamsaidia maisha ya wengine. Kwa hiyo tuendelee kuwa na utaratibu huo huo kupitia mabonanza kama haya ambayo yameandaliwa na Tanzania Riders Foundation kwa kushirikiana na Munanta Medical Company Limited, yanasaidia kunyanyua utoaji wa huduma za afya kwenye mahospitali yetu.
Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ratiba zetu zimeenda kama zilivyopangwa pamoja na mapungufu tulikuwa nayo, lakini tunamshukuru Mungu. Pia tunashukuru vyombo vya habari Azam TV na Michael Malue, lakini mimi nawashukuru pia wananchi wote wa jiji la Arusha kushirikiana kwa namna moja au nyingine, pamoja na support ilikuwa ni ndogo na masponsa ilikuwa hatuna, tulisimama kwa wenyewe kwa sababu ya hili swala la kijamii. Kwa hiyo nawashukuru sana mimi kwa upungufu niliouona na mapungufu niliyokuwa nayo katika uandaji. Nafikiri hii ni challenge ambaye mashindano yajayo tutaandaa mashindano mengine ambayo yatakuwa tutaboresha zaidi. Sasa kuna vitu ambavyo tumeongeza na vitu vingine kama tumepunguza, lakini tutaliandaa hili swala vizuri na kukaa chini na bodi yetu, na nashukuru sana nawashukuru sana viongozi wa
Labda nini ambacho unakiona, labda mariders wamekuwa wachache, labda matangazo ya kuwafikia sana ama
kwa swala la mariders kwa wachache ni kwamba kulikuwa kuna mvutano. Kwa hiyo ule mvutano umesababisha maridaji wasiwepo, kwa sababu ilikuwa tufanyie kule Miserani, lakini ikawa huku kutokana na uongozi wa Miserani na sisi ikawa kidogo hatukuweka sawa. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwetu sisi, lakini kwa uwanja huu tuliotumia leo ndio utakuwa ni uwanja wetu wa sisi TRF kuendelea kuutumia wakati wote. Ndio.
nini sasa wito wako kwa wadau wengine?
Hawa wadau wengine, kwanza kabisa nawakaribisha sana wadau waniunge mkono katika swala hili la kuandaa mashindano, kwa sababu hivi kama siku ya leo nimesimama mimi kama mimi, na nawashukuru sana jeshi la polisi mkoa wa Arusha wamenisapoti 100% na serikali pia ya Mzee Magufuli nawashukuru sana kwa sababu wamenipa vibali, na aliyakuwa vibali wa vibali vilishindikana kutokana na kuzuiliwa hii issue hapa, lakini namshukuru Mungu issue mashindano yameenda vizuri, na nawaomba wadhamini tu wajitokeze wanapokuwa tumeandaa mashindano kama hivi, tuwajitokeze kwa ajili ya kutuunga mkono katika swala zima pia la uchangiaji wa damu. Watu wajitokeze kwenye hilo na mambo mengine ambayo yanahusiana na haya.
Shukrani.
Asante, shukrani.
Mtazamaji wa Racing Show, ni matumaini yangu umepata burudani nzuri kabisa pikipiki. Kwa kweli ilikuwa ni burudani. Tunaweza kuona vijana wadogo under 15 wakiwa wakionyeshana kazi. Yaani jinsi Talent inapotengenezwa, yani ile grassroots yenyewe wanakuwa na baba zao nao wameweza kucheza, lakini ma riders wengine wa Arusha wametuangusha kwa kweli. Tegemea kuwa na riders wa kutosha, tunaona toyo za kutosha, lakini mambo hayakuwa kama vile ambavyo tumetegemea. Lakini vile vile tulikuwa na uchangiaji wa damu hapa, tumeweza kuwasikia na kile ambacho kimetokea hapa, watu wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenda kuchangia damu. Bado tuendelee kuchangia damu katika maeneo ambayo tunaishi huko, na ndio maisha, yani ndo binadamu. Unichangie mimi, mimi nikuchangie wewe, mambo yanakwenda vizuri. Na washindi tumeweza kuwaona hapo na hatuna la ziada. Event nyingine nafikiri itafanyika mwezi wa 10 ambayo inajulikana kama Nyerere Day. Captain Michael Maluya kwa niaba ya timu nzima Racing Show nikutakia uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tunakutana tena panapo majaliwa. Asante sana. Kula vumbi wewe.
Kula vumbi.